Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Matumaini yangu popote mulipo mko wazima katika jina Yesu Kristo. Kwa siku ya leo tunakuwa na mada ya kusema unapopata wokovu unampata Yesu Kristo. Kupata wokovu ndugu yangu ni kumpata Yesu Kristo. Kupokea wokovu sio kumpokea pastere, hapana. Sio kupokea dini, hapana. Sio kufuata dini, sio kufuata mtu, nimfuate dada, nimfuate kaka, nifuate activite. Mkanisa leo mlikuwa activity mnene sana. Leo mkanisa Unapofuata wokovu ndugu yangu, ujue unamfuata Yesu Kristo mzima ndani yako. Aikae ndani yako, sio kufuata activity mkanisa, sio kufuata pastere, sio kufuata watu, hapana ndugu yangu. Kwa sababu unapomfuata pastere, unapomfuata mutu, ule mutu akikosa utaacha, kwa sababu hakumfuata Yesu Kristo. Ule mtu akikukosea utaacha, lakini unapomfuata Yesu Kristo, unapofuata wokovu wa bia kweli, unasema mimi naenda kufuata wokovu, hata pastere akose, ndugu yangu, utasimama katika imani yako, kwa sababu ulijua kumfuata pastere, ulifuata ni wokovu wako wa kupeleka mbinguni. Kwa sababu ukiangalia watu wa mingi kwa siku ya leo wanafuata watu sana, wanafuata madini, wanafuata wapastere, na ndio maana watu wa mingi wanalia sana, wanaanguka sana, ya kusema hapana, pastere njoo hivi, ule pastere hapana nilifanyaka hivi, kwa sababu ulimfuata pastere, haukufuata Yesu Kristo. Ungejua ya kusema Yesu Kristo njoo msuluhisho wa kila kitu, njoo msuluhisho wa mambo yote, ungemfuata Yesu katika maisha yako. Lakini kwa ajili ya kujua, na njoo maana kwa ulifuata pastere, ulifuata bibi wa pastere, ulifuata nani shemasi, ulifuata kaka au dada. Kumbe ndugu yangu, kufuata wokovu ni kumpokea Yesu Kristo. Unapopokea wokovu wako ndugu yangu, unampokea Yesu Kristo katika maisha yako. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume 15:19. 15:19 wanasema, kwa hivi mimi ninakata maneno, tusichokoze wale waliogeuka kwa Mungu toka mataifa. Huyu ni Yakobo yuko nasema, kwa sababu kipindi waliweza kwenda wanatangaza Injili, walikuwa weko wa mitume pale, lakini kulikuwa wengine walianza kusema hapana, gisi tunapata hawa watu, gisi tunapata hawa Wakristo, tuambia kusema wasisaulike sheria. Sheria ya kutairiwa iko tu paka vile utairiwe njoo kuwe Mkristo kamili. Lakini Yakobo akaona akasema hapana. Yakobo akasema no, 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 tusiwachokoze hao waliopata nani wokovu kupitia Yesu Kristo, kupitia imani ya Yesu Kristo. Ile sheria ilikuwa ni ya zamani, kipindi Yesu Kristo ilikuwa bado ya kuya. Yesu Kristo ameshabeba kila kitu msalabani. Yesu Kristo alishamaliza kila kitu. Kwa nini tuwachokoze tena? Kumbe tusiwachokoze. Yakobo akakata maneno, tusiwachokoze, kwa sababu sheria haina tena kitu cha kusema ufuatilie sana sheria. Maana ukifuata sheria ufuatilie kusema wao waliterezeka hapa na mimi nisiterezeke hapa, wao walisimamia hapa na mimi nisimamia hapa. Sio kusema nikale makucha, nikale vidole, mikulu, mkichwa ndani ya sheria. Hapana, tuikale katika ndani ya imani ya Yesu Kristo, ndugu yangu. Kwa sababu ya nini? Hata watu wa zamani au kumpokea au kumfuata Mungu, hapana. Walifuata ni miujiza ilikuwa nafanya Yesu Kristo. Nani ilikuwa nafuata Musa, pardon. Ilikuwa nafanya Musa, kwa sababu hata penye Yesu aliweza kuwahubiri, anahubiri Wafarisayo, anabahubiri, walimfuata wakamwambia, utuoneshe miujiza ndio nafuata, kwa sababu Abrahamu, Musa walikuwa ni wankambo yetu, walifanya maajabu ya mingi sana, walitupatia mikate, walitupatia nini, maji ya kunywa. Wewe unafanya miujiza gani kwa ajili tukuamini? Seke wangempokea Mungu, wangempokea ule Yesu mwenyewe aliwapelekea hiyo Injili, wangelitambua kusema ndani ya Yesu mko kila kitu, ndani ya Yesu mko miujiza. Lakini wao walitafuta tu kula tu. Wao walitafuta miujiza ya kula. Bakilala wanalamuka, wanakumbuka Musa aliwapatia nkambo yetu mikate, maji, kwa sababu walifuata miujiza. Na njoo watu wa leo weko naingia makanisa hawafuati Yesu Kristo, wanafuata miujiza tu.
Na ndio maana watu wa leo wanapoingia makanisani wanafuata pastere, wanamfuata dada, wanamfuata kaka. Sikia ndugu yangu nikufasirie. Unapomfuata pastere, pastere anapoanguka, pastere anapokukosea weye, anaposema kibaya au anapostauria kibaya, utauzika. Kwa sababu juu ya nini? Haukumfuata Yesu Kristu, haukufuata wokovu, ulimfuata ni pastere. Lakini hata pastere anapokosa, hata pastere anapokuambia kibaya, ndugu yangu, utajua sasa kumfuata yeye, mimi nilimfuata ni Yesu Kristu. Wamitume wengine walisemea kusema tuwapatie ile sheria ya wakambo wetu. Yakobo akasimama akakata maneno akasema hapana, tusiwapatie hiyo sheria. Tuambie tuamini katika Yesu Kristu, neno la Mungu waamini tu kama kawaida, kwa sababu Ukristo sio kutahiriwa. Walikuwa wanatahiriwa lakini wanakufa katika dhambi. Walikuwa wanatahiriwa lakini dhambi haimaliziki, kwa sababu ingelikuwa kutahiriwa ndio ilikuwa sema ndio Bukristo, Mungu angemtuma Yesu Kristo? Hapana, kwa sababu anajua kule kutahiriwa na ndio Ukristo na Ukristo, ile sheria ndio Ukristo na Ukristo, lakini Mungu aliona haikamiliki. Yafaa mtume Yesu Kristo analeta wokovu wa bila kuwa kilema, wa bila kuwa chochote, wa bila kuwa na doa yoyote, akauleta chini ya jua. Yesu Kristo mwana wa pekee. Kumbe ndugu yangu, tutembee katika imani ya Yesu Kristo, sio kutembea kumfuate pastor, ufuate dini. Dini itakupeleka mbinguni, pastor atakupeleka mbinguni? Hapana ndugu yangu, isipokuwa ni wokovu wako, jinsi utakavyotembea na jinsi utakavyopokea. Unapopata wokovu unampata Yesu Kristo. Tuangalie kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza, Tesalonika wa kwanza 1:9 inasema, 1:9 inasema, kwa sababu wao wenyewe wanatangaza habari zetu, namna tulivyoingia katikati yenu na namna gani mlivyogeuka kwa Mungu toka sanamu kutumikia Mungu aliye hai na Mungu wa kweli. Unapompokea Yesu Kristo, ndugu yangu, unapompokea Mungu wa vya kweli, hautaikala tena katika sanamu. Kwa sababu hawa watu kipindi walisikia Injili wa Paulo wanapeleka kule, ya wa mitume Yesu wanapeleka kule, walibadilika mara moja, kwa sababu Yesu Kristo aliingia ndani yao, wakabadilika, wakatoka katika sanamu, katika miungu yao ya zamani, wakampokea Mungu wa vya kweli. Kwa sababu Yesu Kristo aliingia ndani yao, kwa sababu Yesu Kristo alikala ndani ya mwili wao. Unapompokea Yesu Kristo, unasikia na vingine vinaondoka ndani yako, kwa sababu Yesu Kristo ni mtakatifu, ni mkamilifu. Unapopokea wokovu, jua unampokea Yesu Kristo mzima ndani ya maisha yako. Sio kupokea nani pastere, hapana. Hata pastere, ukimpokea pastere, pastere anaikala katika bubaya, ndugu yangu, hautajua sema yuko katika bubaya, kwa sababu ulienda pale kwa ajili ya pastere. Hata pastere wako anatenda mabaya namna gani, utasema tu yuko sawa tu. Hata pastere anatenda vitu vya namna gani, utasema yuko sawa, kwa sababu ulifuata pastere. Ndugu yangu, pastere hawezi kupeleka kifasi, mchungaji hawezi kupeleka fasi, isipokuwa gisi wokovu wako utaupokea. Na kisha unasema niko Mkristo, na ni kweli utajiita uko Mkristo. Hata mlevi anajiita yuko Mkristo, ndugu yangu. Hata malaya anajiita yuko Mkristo. Na ni kweli. Sasa ujitofautishe Bukristo bwako weye na ule mlevi, ujitofautishe Bukristo wako na ule msharati na ule malaya, kwa sababu wote wanatoka kufanya usharati, wanaenda mkanisa, wanajiita niko Mkristo. Unaokoka, ndio mimi ni Mkristo. Matendo yako naifanya ni tofauti na Mkristo. Sasa we ndugu yangu utasema niko Mkristo, unasimamia pa nini kusema niko Mkristo? Ulimpokea Yesu ya kweli au ulimpokea pastere? Wale wanajiita ni Wakristo na ni walevi, njoo wale wenyewe walifuata tukifuata. Wanafuata tu, wanamfuata, Wanamfuata pastere tu, kwa sababu ni pastere alikia kunifuata hapa, acha tuende tu mkanisa, kwa sababu ni pastere alinihubiria, acha niende tu mkanisa. Lakini walishindwa kufuata kusema acha nipokee Yesu Kristu. Wanaenda mkanisa, wanaimba, wanahubiri, lakini ndugu yangu ni wanani? Ni wafuata tu, ni walevi, wanakunywa pombe, wanashindwa kujitambua. Busiku buzima wanakunywa pombe, mchana wanaenda kukanisa. Busiku buzima banazini, wanafanya usharati, kesho wanaenda kukanisa. Sasa weye unajiita unaokoka, ulimpokea Yesu Kristu, ujitofautishe, kwa sababu Yesu Kristu anapoingia katika ndani yako, anaingia katika mwili wako, unapata wokovu wa vya kweli. Hautafanya kile wanachofanya wao. Hautafanya, hautakunywa, hautakuwa na masanamu kisi wanaofanya wao. Hautakunywa pombe, hapana. Ushajua usema pombe ni zambi, usharati ni zambi, uzinzi ni zambi, bongo ni zambi, bwizi ni zambi. Wao umeshajua, lakini wao kwa sababu ni wafuata tu, wanafuata activite, wanafuata chochote kenye wanapenda. Kanisa tu leo kulikuwa activite, kulikuwa hivi ilipendeza, wanashindwa kujifikiria kusema Yesu Kristo. Anasema unimfuate Yesu Kristo kwa sababu ya kufuata activite, hapana. Nifuate Yesu Kristo kwa sababu ya kufuata nipate kupata ufalme wa mbinguni. Upate kupata ufalme wa mbinguni, ndugu yangu. Tuangalie Wakolosai. Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13 inatuambia kusema, naye alitutoa katika uwezo wa giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa mapendo yake. Naye alitutoa katika ufalme wa giza. Kumbe unapompokea Yesu Kristo unapaswa kutoka katika ule upande ulipokuwa. Unakuwa tofauti, unaingia kwa upande mwingine tofauti, kwa sababu mbele ulikuwa muongo, ulikuwa mzinzi, ulikuwa msharati, ulikuwa mkunywa pombe, ulikuwa kila kitu cha dunia ulikuwamo. Lakini unapopokea Yesu Kristo, unapopokea wokovu na wokovu unaingia ndani yako, ndugu yangu, unatoka katika ile upande wa giza, unaenda katika upande wa mwangaza, unaenda katika upande wa Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Yesu wa Mungu. Unasikia anatuambia anatuingiza katika ufalme wa mwana wa mapendo yake. Akatuhamishia na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa mapendo yake. Kumbe unapopata wokovu, unasema unapata wokovu, ni kuacha bila ulivyo ulikuwa unavifanya, unabadilika. Unabadilika, unaacha vile ulikuwa unavifanya, unaingia katika upande wa nini? Katika upande wa mwangaza, kwa sababu bila ulikuwa unaviona kama kuwa mavi. Hata Paulo alisema, unapompokea Yesu Kristo, ndugu yangu, unapata nini? Unapata kutoka katika hali uliyokuwa, unaingia kwa hali ingine. Hautajiita Mkristo, unalala mupombe, unalamuka mupombe, unakunywa make, sijui nisemeje, unakunywa bangi, unakunywa benye unapenda, ba pasteur wanaoa bibi bawili, wanaoa bibi watatu watatu, nikisha unajiita uko pasteur, busubuhi unalamuka unaenda kukanisa. Wacha kulongofya watu, ndugu yangu, unasikia? Kwa sababu unapompokea Yesu Kristo, unapopata wokovu, unasema niko Mkristo, ni jina la Kristo, ni Mkristo wa bya kweli. Kwa sababu Kristo alikuya, alileta ule Ukristo wa bila kuwa kilema. Tuangalie kitabu cha Waroma. Waroma 5:18. Basi hivi kama vile kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, hivi kwa tendo moja la haki watu wote walipewa haki yenye uzima. Kumbe kwa kosa moja ile litenda wakambo zetu, watu wote walihukumiwa, watu wote walihukumiwa, ndugu yangu.
Sisi wote watu wote walipata adhabu kwa sababu ya kosa ya mtu mmoja tu. Sisi wote tukaingia katika ile dhambi, tunaanza kuzaliwa tunaikuta dhambi, tunaendelea katika dhambi. Lakini katika haki wanatuambia kusema hivi, kwa tendo moja la haki watu wote walipewa haki yenye uzima. Kwa tendo moja tu ya haki ile alimaliza msalabani, ile alipigwa kwa ajili ya, kwa tendo moja tu ya haki watu wote walipata haki. Watu wote duniani walipata haki. Unapokubali kuwa Bwana Mwokozi wako utapata haki na utapata uzima wa milele ndugu yangu, kwa sababu unamkiri Bwana kuwa Bwana Mwokozi wako katika maisha yako, kwa sababu ulipokea hii haki yenyewe. Yesu Kristo alipigwa msalabani, alimwanga damu kwa ajili yako, walipigwa mishareti kwa ajili yetu. Ile haki yenyewe aliitenda ilipata watu wote duniani. Kosa ilitendewa na mtu mmoja duniani na haki ililetwa na mtu mmoja duniani, ndugu yangu. Kumbe unapopokea wokovu unasema napata wokovu, ni kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako ndugu yangu. Tafuta haki kwa bidii. Tazama jinsi dunia inakuwa ndugu yangu, inatisha, inatisha. Tafuta haki kwa force, tafuta haki kwa bidii, kwa force kabisa ndugu yangu. Hapana kusema tutakaokolewa kwa neema. Neema ishakuyaka depuis zamani, ni wewe mwenyewe sasa kujitia katika hiyo neema. Unajitia namna gani? Tutaokolewa kwa neema kabisa, uko mpombe, uko mbusharati, uko mbuzinzi, uko mbitu stahili ndugu yangu. Utaokolewa kwa neema uko mbile vitu. Pokea wokovu wa bya kweli. Tuangalie Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Usipokee pastere ndugu yangu. Usimpokee ndugu yako sio kwa sababu ndugu yangu ndio pastere wa umu, hapana. Pokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Petro wa kwanza 1:3. Petro wa kwanza 1:3 inasema, abarikiwe Mungu Baba ya Mwana ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alituzaa tena kwa rehema zake nyingi ili tupate tumaini lenye uzima kwa ufufuko wake Yesu Kristo toka wafu. Abarikiwe Mungu Baba kwa sababu alimtuma Yesu mwana wake wa pekee kuya kutukomboa kutoka katika ufufuko kutoka katika giza ndugu yangu, kutoka katika hali isiyostahili, kutuingiza katika mwangaza na kujua ukweli. Mungu asifiwe kabisa, kwa sababu haingekuwa Mungu tungekufa katika ile. Ni dhambi ngapi tulitenda ndugu yangu? Ni dhambi ngapi? Ni dhambi ngapi ndugu yangu? Tungehukumiwa mara ngapi? Maana haingekuwa hata kuuliziwa, hata ingekuwa tu kukamatwa kutupwa tu, kukamatwa kutupwa tu, kwa sababu dhambi ni nyingi. Lakini Mungu akaona hapana, watu wanapotea sana, akatuma mwanake wa pekee, mwanake mpendelevu. Wewe utatosha mtoto yako, hata uko na badisi, hata uko na baventi, utatosha hata mmoja au utatosha hata. Ukikumbuka maumivu, ukikumbuka kusema hapana, nilizala kwa maumivu, sasa ni mzala kwa operation, sasa ni mzala mtatizo, hautamtoa. Lakini Mungu akujali ile, Mungu akuangalia chochote, akasema acha nikomboe watu wangu. Ndugu yangu, jitahidi kutafuta wokovu wa bya kweli. Ndugu yangu, tafuta wokovu wa bya kweli. Sio asema niko Mkristo lakini matendo tofauti na Mkristo. Sio asema niko Mkristo lakini bwizi hauyaacha, bongo hauyaacha, busto hauyaacha, kila kitu hauyaacha. Hapana, tafuta Ukristo wa vya kweli ndugu yangu. Tafuta Ukristo wa vya kweli. Titre ya leo inasema unapopokea wokovu unampata Yesu Kristo katika maisha yako. Mungu akubariki kwa siku ya leo na Mungu akupatie hekima na busara ya kutafuta wokovu wa vya kweli, sio ule wokovu wa kusema unaingia tu mkanisa, unaenda mkanisa na unatoka niko Mkristo. Hapana, tafuta wokovu wa vya kweli. Mungu akusaidie na kupatie akili na hekima ndugu yangu ya kutafuta wokovu ili umpate Yesu Kristo katika maisha yako ndugu yangu. Titre ya leo inasema unapopata wokovu unampata Yesu Kristo katika maisha yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.